Mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni ripoti za ASAM Online TV na leo tupo katika ukumbi wa taasisi ya utalii Maruhubi katika kongamano la taaluma elimu bila malipo. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Hawa Jafar.
Tulidhalilika sana wakati ule wa ukoloni. Leo hii mapinduzi haya yametukomboa sote. Tutambue, tuheshimu wazee wetu waliofanya mapinduzi haya. Tujitume, tusome kwa dhati kabisa. Sitaki kueleza idadi ya skuli zilikuwepo mpaka mapinduzi yanafanyika. Nursery school nadhani ilikuwa moja tu, primary school zilikuwa kama zinafika 25, secondary school ndo kabisa sasa. Hawa wataalamu wenye degree ya kwanza ya pili hata walikuwa hapo wakati huo. Na kama wapo ni watu wa aina fulani, wale wanyonge nyonge walikuwa. Leo umetoa takwimu hapa, mmewapeleka karibu watu 120 na ngapi kuwapeleka kusoma masomo ya masters na PhD, au sio? Hii ni fahari kubwa. Leo tuna maprofesa wazalendo kabisa. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, waendelee kutusaidia. Profesa Mohamed Makame ni kijana mdogo sana. Mimi nimesoma na babake huyo, sio yeye, nimesoma na babake. Kwa hivyo ni kijana mdogo, ni prestige kwetu sisi kwamba young boys like this, young generation hii inachukua nafasi kubwa kama hii za kuendesha SUZA. Ni waase sana wale ma VC na ma deputy VCs kujenga timu nzuri kwenye vyuo vyetu vikuu hivi, tushirikiane vizuri. Tulichopata ndio chetu ambacho Mungu katupa, sitaki kingine zaidi. Muijenge SUZA, hii ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. I'm telling you, SUZA hii haikuanza kwa mchezo mchezo. Nataka kidogo Profesa, samahani nirekebishe kidogo takwimu, kwa sababu kama ulivyosema mimi ni muasisi wa haya mambo. Amesema tumeanza na wanafunzi 108. Tulianza na wanafunzi nusu ya hiyo 108, 54. Kwa sababu tulianza na idara moja tu ya languages, English and Kiswahili. Na tulianzia pale taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni. Pale walianza wanafunzi 54, wawili mambo yakawashinda njiani. Tukabaki na 50. Kwa hivyo graduation ya mwanzo iliyofanyika 2004 wamegraduate watoto 52. Na tulifanya sherehe zetu, nakumbuka tulifanyia pale wapi pale ile bustani ya pale Victoria Garden ya mwanzo tukafanyia pale. Sasa tumeanza na 52, baadaye ndio tukaendelea kwa 108, tukaongeza na masomo mengine, na geography na history tukaongeza, tukaendelea hivyo hivyo. Leo naambia kuna idara au taasisi discipline kama 9 hivi, alhamdulillah. Tumeanza na lugha, na Rais Karume wakati nakwenda kumwambia, anambia mheshimiwa, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi imetutaka tuwe na university yetu hapa Zanzibar ya serikali. Sheria ipo, Dr. Salmini wakati wake aliitangaza, na bahati nzuri mimi wakati huo niko naibu katibu mkuu, kwa hivyo nilishiriki vizuri katika hatua za mwanzo za kupanga hata hiyo au pengine kushauri mambo ya sheria kuanzisha SUZA hapa. Na kataja kwamba wakati ule tunaanza 98, 96 kulikuwa na university moja imeanzishwa ya ZU. Na ile haikuwa lazima iwe ni university. Dr. Salmini nakumbuka katika mkutano fulani aliniambia, Mwalimu Haruna, hebu zungumza nao hawa. Ile ilikuwa ni technical college mwanzo, isiwe ni university. Ilikuwa iwe skuli kama ya ufundi pale ZU. Zungumza nao waifanye university na waite jina la Zanzibar University. Tulikuwa tunaona fahari kuitwa Zanzibar University. Bahati nzuri na mimi nilikuwepo, nilikuwa katika Wizara ya Elimu, nilikuwa naibu katibu mkuu. Tukazungumza nao wale jamaa kutoka Saudi Arabia, Darul Mali wale, wakatukubali, wakasema basi tutaita Zanzibar University. Kwa hivyo ikaitwa Zanzibar University. Na kabla hapo tulikuwa na chuo kikuu kimoja kilikuwa Chukwani, kinaitwa College of Education, ambapo hiyo ilikuwa inasomesha lugha ya Kiarabu zaidi, ilikuwa imeweka priority na masuala ya Kiislamu, kile ambacho sasa hivi inaitwa Asumate. Kwa hivyo tulianza na Asumate, tukaja ZU, baadaye alhamdulillah Mungu akatupa chuo chetu. Kwa hivyo naomba sana Mheshimiwa Waziri, hii ni tunu yetu, tuitunze, tuiendeleze. Hii ni rasilimali kubwa. Vijana mjihisi fahari kuwa na chuo kikuu chetu cha taifa, na naona kwa namna transformations zinazofanyika katika chuo hiki kila mwaka, chuo hiki kitafika mbali sana, kitakuwa kimoja katika vyuo vikuu bora sana duniani, sio hapa Afrika. Endeleeni mfanye kazi. Nilikuwa namwambia waziri, mimi nilikuwa waziri wa elimu miaka 10 na SUZA inaanzishwa nipo, lakini mambo haya makongamano kama haya haikuwahi kufanyika, kwa sababu initiatives zinataka zianze kule kwenye taasisi zenyewe, Sisi kama mawaziri ni watu wa kuja kushauriwa baadhi ya mambo, tunafanya hivi, tunafanya hivi, endeleeni. Kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, baada ya kuambiwa jambo hili akasema ni jambo zuri. Kwa hivyo miaka yote mambo haya hayajafanyika. Leo miaka 60 ya elimu bila malipo, SUZA inaandaa jambo hili. Hongereni sana, you have been doing good job, endeleeni. Na haya masuala haya hayaji tu kama watu akili hazifanyi kazi. IQ yako ikiwa inafanya kazi vizuri, utafika mambo kama haya utaamua. Lakini wakati ule hatukufika hatua hiyo. Lakini mimi Mheshimiwa Waziri nikushukuru wewe binafsi. Kwa kweli umenipa heshima kubwa katika uongozi wako kama waziri. In fact mimi nimeondoka Wizara ya Elimu mwaka 2010. Vijana na wakufunzi najua. Mimi by profession ni mwalimu na ningefurahi hapa nilipoona hii picha, hawa wameandika mheshimiwa, kwani hakuandika mwalimu? Lakini kasema hii picha katika baraza la wawakilishi, na kule baraza la wawakilishi kila mmoja anaitwa mheshimiwa. Kwa sababu hata kalamu ile ya kuuliza maswali na majibu iko mkononi bado. Sijaiondoa, nadhani ni sahihi. Sasa na feel comfortable na nakuwa na fahari kuitwa mwalimu. Because that is a profession that I will die with it. Nitakufa nayo. Lakini uheshimiwa kuna siku moja utaondoka huu. Jamaa zangu wale wakae wakisema tena basi ndio uheshimiwa haupo. Lakini ughalimu utabakia. Mabalozi nyewe mtakuwa mabalozi mpaka Mungu atakapokuchukueni inshallah. Ndio mshapata heshima yenu. Tena sisi kwa chini heshima yetu walimu tuendelee nayo. Mwalimu balozi waziri wenu ni mwalimu. Naye huyu inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea maisha yake, atakuwa mwalimu mpaka hapo Mungu atapohitajia. Kwa mwalimu Bilal na wewe unafanya kazi nzuri, tuendelee kuendelea na jambo hili. Sasa nimesema kwa ufupi, lakini nimalizie kwa kutoa ushauri na kuomba mambo yafuatayo. Mheshimiwa Waziri, naomba sana taasisi zetu hizi za hasa za elimu ya juu zinahitajia kufanya tafiti nyingi, na tafiti ni gharama. Kwa hivyo tunahitaji sana serikali kuzisaidia sana taasisi zetu hizi, kuziwezesha kuweza kufanya tafiti, na tafiti zinatoka na wao wenyewe kubuni, fikiria jambo gani nilifanya ambalo nikifanya utafiti huu utaleta tija kwa nchi yangu, kwa jamii yangu, kwa kizazi kilichopo. Sasa ni vyema tukiset aside special budget kwa ajili ya mambo ya research haya. Najua SUZA nao wana mpango wao, lakini pesa wanazopata hazitoshelezi hata kwa kuendesha baadhi ya shughuli zao za ndani. Wangehitajia kufanya mambo, wangejitanua sana hawa wakipata resources za kutosha. Mimi nitajitahidi mheshimiwa, nitakusaidia serikalini, tumuombe mzee rais wetu ambaye anaipenda sana Wizara ya Elimu, sio Wizara ya Elimu, anaipenda elimu. Na rais huyu tumpongezeni sana jamani, ametuokoa sana katika mambo mengi sana. Dr. Hussein ndo aliowezesha Wizara ya Elimu budget ya kutoka bilioni ngapi waziri mpaka karibu bilioni 800 na kuendelea. Leo wanafunzi wangapi wanakwenda kusoma masomo ya juu, wanaopata division wanapewa scholarship? Yalikuwa hayapo. Mimi nilipokuwa waziri walikuwa wanapasi watoto wa form 6 hadi kutoka watoto 7, 8, 9 ndio mumo. Lakini kwa siingi darasani kama nafundisha mimi ah. Lakini resources nyenzo zilikuwa hazipo za kufundishia. Leo alhamdulillah ma laboratory, ma computer rooms, manini yamejaa tele. Kusoma ni nini sasa wenyewe mjitahidi. Walimu na nyinyi upande wenu nasaha yangu na wakufunzi kwa wazalendo sana katika kufanya kazi zenu. Hiki ndicho kitu chenu wenyewe cha kukienzi. Somesheni vizuri, shirikianeni vizuri na viongozi wenu katika skuli zenu. Mlichokipata ndio anasema ndio Mungu alikujalia, usipambane, lazima upate na chengine. Imani yangu walimu mnafanya kazi vizuri, na ndio maana yake leo tumepata division 1 zilizokuwa hazihesabiki, maana nyingi mno, mpaka waziri anashindwa kuwapangia university. Wani wengi na waendelee na lengo si kupata tu kazi baadaye, lengo hasa kupata elimu kwanza, alafu baadaye ndio anakuja mambo ya kazi na mambo mengine, kwa sababu kazi utafanya njia mbalimbali. Leo tumeanzisha mafunzo ya amali na Dr. Bakari huko, na nashukuru na hili jambo tumelianzisha wakati tukiwa pale Wizara ya Elimu. Tumeanzisha na kituo chetu cha mwanzo mafunzo ya amali tulianza na Mkokotoni na vitongoji kule, baadaye vikaendelea viwili vingine na kiko na chingine pale Mwanakwerekwe na vingine vitano nimeambiwa vinakuja, alhamdulillah. Kwa sababu skills hizi wakipata wanafunzi wetu wataweza kujitegemea wenyewe. Juzi nilihudhuria ile graduation pale ya mwanzo kule Makunduchi, alhamdulillah, nimefurahi.
Endeleeni kufanya kazi. Skills development centers kama zile ni mwokozi mkubwa sana wa maisha ya mwanadamu katika siku zake za kila siku. Zitamsaidia yeye na familia yake na jamii yake. Mafunzo haya ya amali ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu.
Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kushukuru wewe binafsi kwa kukubali ombi letu hili ambalo lililetwa kwako kwa ajili ya kuja kutufungulia kongamano hili. Amesema vizuri makamu mkuu wa chuo wakati tunajadiliana juu ya kufanyika kwa jambo hili, nikaambia hapa lazima tupate wale ambao tunasema ni viongozi waandamizi kwenye sekta ya elimu, na mheshimiwa, wewe ni mwandamizi, Isokongwe haivushi. Wewe ni miongoni mwa kongwe ambayo mpaka tunahesabu miaka 60. Hatuwezi kujadili miaka 60 ya elimu bila malipo bila ya kukutaja na kutaja mchango wako mkubwa ambao umefanya katika sekta ya elimu, tukitambua kuwa ulipita kwenye wizara hii kabla hujawa kwenye wizara ambayo uko. Kwa tunakushukuru sana Mheshimiwa Harun, heshima uliotupa ni kubwa na umefanya kongamano letu liwe na maana zaidi. Ndugu mgeni rasmi, taarifa za mawasilisho na mada tayari. Niwapongeze sana SUZA kwa kuliratibu kongamano hili, lakini kwa kufanya utaratibu ambao ni mzuri na kuchagua watoa mada ambao wanaakisi kile ambacho kinataka kujadiliwa. Hongereni sana Profesa na timu yako ya SUZA, lakini washukuru wahadhiri wote ambao wamekuja kutunga mkono hapa, na uweledi wao, uzoefu wao utatupa picha ya miaka 60 ya elimu bila malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, SUZA ni chuo kikuu cha taifa, ni mali ya serikali, ni chuo pekee kama ambavyo wamesema profesa, ambayo ni mali ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na katika moto yao tunasema ni chachu ya mabadiliko, kwa tunasema chachu ya mabadiliko chanya, kwa sababu mabadiliko yanaweza kuwa vinginevyo, lakini mabadiliko chanya. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuadhimisha miaka 60, wakaja kutukumbusha jukumu kubwa ambalo limebebwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu kuasisiwa kwake, na kwa jinsi gani imekuwa jitihada za serikali, mashirika ya kimataifa, lakini na taasisi binafsi zikishirikiana na serikali zimefanikisha kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka 60 hii ya elimu bila malipo ni miaka ya mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya elimu. Na nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Elimu kuwapongeza viongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu kuasisiwa kwake mpaka leo hii miaka 60 kwa kuendelea kusimamia jambo hili kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa, tunastahili kuyapigia makofi, tuipigie makofi tafadhali. Hayo makofi wataalamu wetu bado hayajatosha. Naomba tuipigie makofi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Asanteni sana kwa sababu imefanya kazi kubwa. Hebu tunyanyue mikono sote ambao tumesoma ndani ya miaka 60 ya elimu bila malipo. Naomba tunyanyue mikono hapa. Ni sote. Kwa hiyo maana yake sote hapa ambao tupo inaakisi inal insana ala nafsihi basira, kila mmoja anajiona kwa jinsi gani amefaidika na matunda ya mapinduzi. Maana yake hatuongei hadithi za alinacha, tunaongea uhalisia, na sisi ni wafanikiwa wa mapinduzi haya na ni mafanikio na ni matunda ya elimu hii bila malipo. Kwa hiyo mheshimiwa, kubwa ni ushukuru nyote. Mjadala naamini kama ambavyo umepangwa utaenda vizuri na wataalamu wetu watatueleza, na hili ndio lengo. Kama chuo lazima tukumbushe na tueleze umma. Kama chuo cha serikali, jukumu letu ni kueleza yale ambayo yamekuwa yakifanywa kwa serikali kwa miaka yote 60. Na nimefurahi hapa Mheshimiwa Balozi, hii mada ameibeba kwa jinsi gani serikali imekuwa ikiwekeza fedha, lakini fedha hizi zinazowekezwa katika elimu vipi zina boost uchumi wetu na mpaka uchumi leo hapa ambao umefika. Naamini vijana wa leo wengi tunaona tu haya mambo ni ya kawaida, si ya kawaida. Na tunasema elimu bure, elimu bure. Wana misinterpret dhana ya elimu bila malipo. Hakuna elimu bure. Serikali inalipia kila shilingi, kila siku ambayo inatumika katika sekta ya elimu. Sio kama ni bure.
Iko wazazi wetu ambao ni waasisi wa nchi yetu hii walipindua na wakasema sisi tutabeba gharama. Ikiwa wakoloni wameona ni adha kuwasomesha watoto na wazao wakulima na wakwezi, serikali ikasema ya Mapinduzi tutalipia bila kuchoka katika kipindi chote cha elimu ya lazima miaka 12. Sasa lakini vijana haya hawaelewi, na ndio maana nikamwambia Profu, kama chuo tuna jukumu la kwenda katika umma kueleza haya, kukumbusha. Akili ya binadamu inasahau haraka. Kwa naamini tumeanza kwenye miaka 60, lakini tutakuwa kama chuo, shughuli zote za kitaifa za serikali tunasimama, tunakuja na research based evidence, tunasimama mbele ya umma, tunasema kwa ushahidi. Tusiache propaganda za nje ambazo hazina ushahidi na baadhi yake ni uongo, zikaharibu ukweli na uzuri na jitihada ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali yetu tukufu. Na tupongeze kwa kipekee Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sasa ambaye yuko kwenye serikali ya awamu ya 8 akiendeleza kwa kishindo mafanikio haya makubwa kwenye sekta ya elimu. Ndani ya miaka 3 tangu aingie 2021 tunasoma bajeti yote ya Wizara ya Elimu ilikuwa ni bilioni 256. Lakini mwaka huu 2024 tunasoma bajeti ni bilioni 830. Ni uthubutu mkubwa sana wa serikali. Kwa tusiseme elimu ni bure, elimu ni bila malipo, serikali inalipia gharama.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani tumeshuhudia kongamano lilokuwa linaendelea linalohusiana na ni kutimia miaka 60 ya elimu bila malipo uliofanyika katika ukumbi wa taasisi ya utalii uliopo Maruhubi. Na pia tumemsikia mgeni rasmi Mheshimiwa Haruni Ali Suleimani amesema kuwa uzalendo, uadilifu, utiifu na usimamizi wa kazi zetu ni kuweza kuimarisha nchi yetu ya Zanzibar. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Hawa Jafari. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.